Kwa mfano, mtu amenichiti, amenisaliti, ndio wa kumsamehe. Sasa unajua mtego uko wapi? Mtego uko hapa. Ukigoma kumsamehe aliyekuchiti, maana yake uungane na Paulo kuwa mhubiri wa Injili mpaka kufa bila kuoa wala kuolewa, kwa sababu wewe leo hii umeshakuwa mtu mzima, eh? Umeshakuwa mtu mzima, utampata wapi bikira wa kukubali aolewe na wewe au akuoe wewe ambaye sio used? Kama ni used, si maana yake na yeye ni chita. Unaweza ukaacha aliyekuchiti ukaenda ukaoa aliyemchiti mwingine. Yaani umeacha mke wako safi, unaenda kupasha kiporo cha mtu, kwamba na mimi ngoja naweza kula hiki, ngoja nikipashe kwenye oven. Sasa mchungaji, kwa hiyo unahamasisha kwamba tuwe tunawasamehe? Hapana, hiyo ni ngumu. Mimi sijasema chochote, mimi nimesema uwe na moyo wa msamaha. Sasa kama utakuwa unasamehe waliokula machungwa na maparachichi, sijui na maavocado, hayo ndio unasamehe. Lakini kwenye haya mengine, hii ili ni gumu. Wewe unafikiri mbinguni kunaendeka kirahisi tu? Mbinguni lazima ukomae. Angalia Yesu, wanapiga mijeredi, pigilia kabisa, lakini anasema Baba, naomba ufanye nini? Sasa wewe umemfumania tu, hujapigwa mjeredi, hujapigwa msumari. Hey, mchungaji, inauma. Ndio kwenye maumivu hapo ndio patokeage msamaha. Usisamehe vitu vya kirahisi vigumu ambavyo mpaka watu wanakushangaa. Kuna mtu